Kweli ndugu yangu, wewe ni rafiki yangu, ila hapa siwezi nikakopa hata siku moja.
Wa kaka, fanya hivyo. Hiyo video mimi naitaka sana tu yani.
Yaani unataka nikupe video alafu iposti mtandaoni, alafu mimi nitaonekanaje?
Kaka, au unaanza mambo mengi. Sasa mimi video nikaposti ya nini? Kuna bomu nataka kulitengeneza. Yaani kuna bomu fulani mimi nilitengeneza.
Kwani unamtaka nini?
Mimi nishakwambia mimi simtaki yule demu. Mimi kuna kitu nataka nifanye. Fanye hivyo basi kaka.
Yaani umtaki alafu unataka video ya nini?
Msikie, mambo yasiwe mengi. Wewe fanya hivyo nitumie.
Basi tu kaka, wewe ni mshikaji wangu, sijali. Kudushie.
Ngozi ya mabega. Kila nikianza safari, mawingu yanakuja ghafla. Nikipanda juu ya ngazi na mwaga chai nateleza.
Ila angalia, sio kaniweka kwenye mtego.
We huku usiki, jambo limeisha kabisa.
Cheka na marafiki, habari mbaya inatupata. Mkosi, kosi kaniandama, nikitabasamu nanipata, lakini bado nainuka tena, hata nikidondoka nacheka. Kosi, kosi, sikukata, naendelea, moyo bado hata.
Flora.
Niache na wewe.
Sasa Flora, taishi hivi mpaka lini Flora? Tumelala jana tumeamka, hutaki kuongea na mimi chochote. Alafu mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kutengeneza amani Flora. Sasa wewe mwenzangu, amani huitaki. Sasa kama ndio hivyo, si bora uniambie basi mimi niondoke kwako.
Ina maana ungekuwa ungeweza. Ungekuwa ungeweza. Ina maana umekuja kwenye maisha yangu ili uje kuniumiza, si ndio Lasi? Eh?
Flora, mimi najua nimekosa Flora. Alafu tenda kosa, sio kurudia kosa. Mimi nakupenda Flora. Hebu jaribu kunielewa basi Flora.
Mimi nilijua nimepata mwanaume bora. Nilijua nimepata mwanaume bora kwenye maisha yangu. Lakini kumbe wewe ni msaliti. Yaani wako ni msaliti na rafiki yangu kweli. Alafu unaniambia hapa eti nitulie, nitulie, nitulie. Ungekuwa ungeweza, ungenikuta mimi niko na mwanaume mwingine. Alafu ungetulia na ninavyokujua wewe. Au unaongea ongea kwa sababu hajakukuta.
Flora, hem njoo kwanza mama. Hem kaa kidogo. Flora, unajua mimi nimekuzoea. Alafu mimi peke yangu siwezi Flora, mimi nakupenda. Amini hivyo Flora. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba nisamehe tu Flora, haki ya Mungu sitorudia Flora.
Lasi, unanifanyia hivyo kwa sababu unajua nakupenda. Ushajua udhaifu wangu mimi na ndio maana unanifanyia vituko kama hivi.
Flora, kuhusu kukupenda, hata mimi nakupenda pia. Na ndio maana tangu mwanzo nilikwambia nipo hapa kwa ajili nakupenda Flora. Kama ningekuwa sikupendi, asili kwa haja gani ya kuwepo hapa Flora? Alafu mwenyewe unajua Flora, mimi masuala ya wanawake sio vitu vangu, ile ni mistake tu Flora. Nisamehe basi mchumba wangu, eh? Funika kombe mwanangu apite.
Lasi, ukija kurudia tena Lasi, ukija kurudia tena kwa kweli mimi sitaweza kukusamehe kabisa.
Haki ya Mungu, kama nikirudia hata mimi mwenyewe sijisamei Flora. Nakupenda. Usilie.
Vipi bwana, nipangilie.
Sema ile kazi ulionipa nini? Mimi nimeifanya. Mdogo wako kama Yanga, nigusa chia twende kwao. Maharage ya Mbeya tukigusa yamekuiva. Alafu pia nini? Mimi nimegundua wewe anatoka na Lasi.
We, acha bwana.
Mimi nakupangilia, ngoja nikuoneshe.
Du. Ude mieyusho. Yaani huwezi amini, nilimkalisha hapa nikamuelekeza. Kafika tena huko kaenda kuyabwanda. Kazi kukiangaiza angaiza, kati mimi nimwekeza kimazingira safi nini. Sasa huku sikunyaribia CV, mimi sura yangu naiweka wapi hapa mtaani? Wananichukuliaje? Mademu wengine vipengele vitupu. Sasa mambo gani haya? Kuharibiana tu CV mtaani hapa.
Sema mimi hata namba yake mimi nishafuta. Nilipomaliza kazi yako nimeshafuta. Mwenyewe nimeshaona.
Hamna mali pale, huyo ni utumbo. Tena vingunguti.
Yaani kazingua big time. Maana aibu naona mimi sasa, sio yeye. Yaani aibu napata mimi, mfadhili wake. Sema nini? Shukrani mwanangu. Akijaribika kitu.
Sema one time moja unapiga bingo, mashemeji ndo kama hao.
Nikipanga kesho mapema, simu inazima ghafla. Nikicheka na marafiki, habari mbaya inatupata. Mkosi, kosi, kaniandama, nikitabasamu nanipata.
Vipi ndugu yangu?
Freshi.
Mbona SMS zangu hujibu ndugu yangu?
Kweli niliona SMS zako, lakini nilishindwa kujibu kwa kuwa sikuwa na hela.
Sasa tunafanyaje? Maana yake mimi kule nadaiwa na anapiga simu yani hapoi.
Ah, kweli najua unadaiwa, lakini mimi mwenyewe sina hela hapa. Naenda kwa Ray nikamsaundisha nipe hata 20,000 ili na mimi nikalipe kule hela ya mchezo. Kwa hiyo nenda kafight kule, alafu ndani ya siku mbili tatu hizi mimi nitakupa hela yako.
Unajua siku nyingine tushindwa kuaminiana kwa vitu vidogo kama hivi. Wewe ulikuja nikulipie mchezo. Nimekulipia lakini sasa hivi unanipiga piga kona nyingi.
Kaka, mimi siwezi kuvunja uaminifu mimi na wewe kisa vitu vidogo vidogo kama hivyo. Mimi nitakupa tu hela yako ili maisha mengine yaendelee.
Sikukata, naendelea, moyo bado hata mkosi.
Bwana Ray, nimekuja bwana na vipengele vyangu. Na shida 30,000, naomba unisaidie.
30. Ah, mwanangu usikufiche. Mimi saa 3 hiyo sina. Sifiki. Sina. Uongo nakudanganya.
Kwa utanisaidiaje? Kwa sababu nilipotoka huko mpaka kufika hapa nikajua msaada wangu wa mwisho ni wewe.
Cha kukusaidia hapo mwanangu, mimi ndakudanganya kwa sababu hao wazungu watatu mimi uongo hapo parefu. Sikufichi.
Basi sawa. Naomba unisaidie hata 20,000 basi kama utakuwepo nayo.
Hapa na shilingi 5,000. Nyingine hapo kwenye simu. Kwa hiyo kwenye simu nitakutumia shilingi 17,000. Jumla nitakuwa nakudai 22,000. Kwa sababu kwenye simu nitakutumia shilingi 17,000. Hii 2,000 itakuwa kama ya makato ya kutolea.
07 02 820.
Uhakika hapo bwana.
Basi sawa. Nashukuru kwa hilo.
Poa poa.
Kama barua chini ya mlango, ukalala juu yake ukaisahau.
Sikia bwana, zamani tulikuwa tunacheka cheka kwa sababu ulikuwa umenyoka kama mzungu, ulikuwa unisumbui. Sasa hivi naona usumbufu umezidi kidogo, lazima nikupigie, leta hela mchezo, leta hela mchezo. Mimi nishachoka. Unasikia eh? Nikitoa jina kwa mtu mwingine baba, hiyo imeisha. Usianze kunipigia simu mara oh, mara vimeenda vimerudi. Tusije tukaanza kulaumiana. Katika 500,000 mimi nachukua shilingi 10,000 tu. Ila hiyo laki yako na 90 nataka ianze kunitoa jasho, inisumbue, niwe napiga simu kila muda. Mimi nishachoka. Umesikia ndugu yangu? Tusije baadaye tukashindwa kusalimiana barabarani, kwa nikuta nimedondoka kwa shindwa kuniokota. Kwa sababu ya mazoea kama hayo, mimi sitaki. Mimi pia nachukua hela za watu. Kwa hiyo unavyoniletea usumbufu unakuwa unanifanya mimi naonekana sio mwaminifu. Na hiyo tabia mimi siipendi. Kwa nini mbona zamani ulikuwa unifanyie hivyo? Kwa nini sasa hivi unataka unisumbue? Unataka unipeleke kisa hiyo 10,000? Kama huwezi acha mchezo sijakulazimisha. Sikukuita mimi mwenyewe ulikuja nataka mchezo nikakuandika, basi tuendelee kama zamani. Sasa mbona unataka uharibu mchezo? Kwa nini? Mimi sitaki tabia hiyo.
Sawa, najua nilikuwa sileti hela kwa wakati, sometimes nalaza kabisa. Yote ni changamoto za maisha. Hali yenyewe sasa hivi ishakuwa ngumu. Lakini swala jina langu mimi kumpa mtu mwingine utaniumiza mimi, wakati hiyo ndo hela naitegemea mimi.
Hiyo mimi hainihusu. Sio shida zangu. Kwa hiyo cha msingi wewe leta hela ya mchezo kwa wakati, nitakapompa mtu jina ya mtu mwingine usije ukanifuata. Na sasa wewe endelea.
Ndio maisha, tusonge mbele.
Niandama, hey, nikitabasamu unanipata, lakini bado nainuka.
Ah, Masha.
Niambie.
Oh, ukijumba unalipa ni mpaka TV kubwa kama hiyo.
Ah, mwanangu unazingua naye.
Sema tusongee sana, mimi nimeleta mazingira. Hiyo juzi na leo.
Ah, juzi na leo vipi? Hii ya jana na juzi.
Hivi Jeff anapokea lini mchezo wake?
Almost bado kama siku 21 hivi anachukua picha yake.
Sasa akija kuchukua, mimi 20,000 yangu niwekee pembeni. Maana ile niliyompia mpaka leo hajanipa ile hela.
Wewe usiniambie hajakulipa mpaka leo.
Hajanipa, ndio maana nasema hivi mapema tu 20,000 yangu niiwe pembeni, pembeni niikute.
Limeisha hiyo. Hela yako unaikuta.
Mbaya. Vipi leo hata soda sipati.
Bado acha kurusha. Hamna kitu hapa leo tunapaka peupe.
Maji maji vya kujilamba.
Oya, nimekwambia leo ni peupe. Hamna kitu hapa.
Kijumbe.
Sawa.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Vipi hali?
Safi.
Nimekuja kukuchukua. Ingia ndani, chukua begi lako, tuondoke. Sina muda mimi. Nenda ndani kachukue begi tuondoke. Oya, begi gani unachukua muda wote huo utoki? Au niingie humo ndani?
Oya, vipi tena na mabegi? Mbona sielewi hapa?
Nimemfuata mke wangu, nataka nirudi naye nyumbani.
Mke wako wewe ulimwacha huyo bichi boy.
Kwa hiyo kama nilimwacha ndo nimekuja kumchukua sasa. Kwani wewe mkeo huyu?
Sikia, huyo anaishi hapa kwa hifadhi, ujue kwa hifadhi ujue bichi boy. Sasa haiwezekani utoke huko ujue from nowhere uje kumchukua kienyeji yenyeji bichi boy.
Sikiliza nikwambie, huyu hapa umeomba hifadhi au umemhifadhi au kivyovyote itakavyokuwa, huyu mimi ni mke wangu na kwao anajua yupo kwangu, yuko chini yangu. Kwa hiyo nimekuja kumchukua mke wangu, mimi naondoka naye. Oya, tuondoke.
Wewe oya, nitakuumiza sasa hivi mjomba. Si unanielewa? Yaani usione hicho kidale sisi tunalia chips bichi boy. Yaani nakupiga hapa mpaka nyumbani kwako. Yaani mwenyewe atakuonea huruma bichi boy. Wewe demu, hebu ingia ndani huko.
Wewe sikiliza, oya sikiliza mwanangu. Hapo tutaitisha ibilisi sasa hivi na usiniletee kodi zako za 45 hizo, mimi mwenyewe 810 kitambo na nishapiga hizo mission niko nazifaini kazi yake. Nachokwambia huyu hapa mimi ni mke wangu na hapa naondoka naye. Wewe unachukua mke wangu unamjua huyu? Kwao kwenyewe anajua anakaa na mimi, alafu anakaa kwako nakwambia nenda naye nyumbani unaniambia wewe. Wewe unamzuia huyu wewe kama nani?
Oya, sikia bichi boy. Nitakupiga hapa mpaka nyumbani kwako mwenyewe atakuonea huruma. Alafu sikia wewe chura. Oya, ingia ndani kwanza. Wewe, chukua begi ingia nalo ndani.
Oya wewe sikiliza mwanangu, usiniletee pigo kama hizo, ushansikia. Huu ni si wenyewe tulianza zamani. Kama 45 mimi mwenyewe 810 nishapiga sana misho hizo kitambo. Mimi nakuja kuja hapa, wewe mwenyewe utakuja kuamini nakwambia.
Sikia bichi boy, yani hapa wenyewe umekuja una bahati. Yaani utawala wangu mwanangu, nitakulisha sasa hivi bichi boy.
Oya mwanangu, mimi nakuheshimu sana ujue. Nakuheshimu sana mwanangu. Naomba niende na mke wangu.
Au unataka nikuitie mwizi sasa hivi tukutupe hapa?
Unitie mwizi nani Bobu wewe? Unitie mwizi nani? Mimi unaniona mimi mwizi? Wewe sema unaifanya mjanja? Dole baridi tutasomana mwanangu, si ni pipo.
Eti akuja naye anatamba. Ananiambia mimi pipo. Wewe mshamba. Usuka ito na gari gani wewe mshamba? Au gari la ndizi nini wewe?